Jumamosi tulivu kabisa, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuwatazame wekundu Msimbazi Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, vuguvugu lile la baadhi ya wajumbe wale wa bodi kuachia nafasi zao, huku taarifa zikisema kwamba agizo limetoka kwa rais wa heshima ambaye pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye amewataka wajumbe wake wote wale sita waweze kujiuzulu. Karibu sana kwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka Zuberi Mkaraboko atupatie maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Bwana, habari yako?
Bwana, nzuri kabisa. Mambo vipi?
Salama kabisa, uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Jumamosi yako inakwendaje?
Jumamosi iko safi, namshukuru Mungu, imetulia, afya njema, mazingira safi, ni kitu muhimu sana hicho. Muhimu sana.
Vuguvugu ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba unaliona?
Unaliona bila shaka. Unajua tatizo la Simba ni wanasimba wenyewe hawajui wanataka nini. Na ukiangalia ndio kiini cha haya yote. Ukijiuliza Simba, je, wanataka mabadiliko ya mchakato au mabadiliko ambao wanautaja? Wanataka katiba mpya? Wanataka viongozi au wanataka mafanikio? Waweza kuona hayo mambo yote haya yanaenda yakifanana, lakini kila moja linajitegemea. Hatukatai sasa hivi linazungumzia tatizo la viongozi, lakini tunajiuliza hawa viongozi wana tatizo eneo gani? Ni uongozi mzima wa klabu yao kuanzia mfumo wa uendeshaji, ama ni idara fulani ambayo ina mapungufu, ama ni viongozi wote wameharibikiwa? Hapa ndio unaona shida. Mathalan sasa hivi tunaona eneo kubwa la uongozi la Simba kwa namna ya muundo wake ulivyo kupelekea haya mabadiliko ya sasa, asilimia 90 ya muhimili wa uongozi wao uko chini ya Mohamed Dewji Mo, ambaye yeye kimuundo wa katiba yao ndio anatengeneza kamati tendaji ambayo inasimamia klabu, ukiondoa ile asilimia 51 ambayo imekuwa na mwakilishi kwa upande wa wanachama Bwana Mangungu Murtaza. Lakini kiuhalisia shida iliyopo Simba ni hali ya utendaji katika idara moja nyeti tu, idara ya ufundi, ambayo ukiangalia sasa, je, shida ni uongozi ama ni mfumo wao kuelekea kuhudumu klabu? Sasa ukiangalia klabu ya Simba, shida kwenye uongozi ni eneo moja tu. Eneo la kwanza ni idara yao ya ufundi, ambayo hapo ndio pana mafanikio ya klabu kwenye kucheza, ukiondoa haya maeneo mengine ambayo na yenyewe ni chachu katika idara hiyo. Kwa namna gani? Labda hapa ndo tujaribu kusema kwa wepesi. Simba hawana idara imara ya ufundi siku za hivi karibuni. Na tunasema idara ya ufundi inayoendana na njaa za mafanikio, watu wenye maono mapya na mifumo ya kisasa. Kama ambavyo tunaweza kutoa mfano kwenye baadhi ya vilabu. Tumeona juzi Azam wamekuwa na eneo mwenyeti la idara ya ufundi imeboreka. Ukiwatazama Yanga wana unyeti katika idara ya ufundi. Yanga hawana idara ya ufundi labda katika sura ya wazi, lakini ina watu sahihi kwenye idara ya ufundi. Wana mtu kama Ntine Mweredi katika masuala ya soka amesimama kama CEO. Lakini angalia upande wa Simba kwenye idara yao ya utendaji ambao hawana idara ya ufundi imara, kwa maana wakawa labda na sporting director ama wana technical director, mkurugenzi wa ufundi, lakini CEO wao ni yupo katika sura gani? Bwana Kajura. Simba wana Kajura, Yanga wana Ntine ambaye pase ni mtu wa mpira bila shaka. Kwa hiyo hata mtakapokuwa mnahusika kwenye mazingira ya kutafuta wachezaji wazuri, wanaweza wakatafuta wachezaji wazuri hata wasiokuwa na majina makubwa, lakini wakaendana na tija ya club. Ukatafuta wachezaji bora wasio na majina makubwa wakaendana na tija ya club. Ukatafuta wachezaji wazuri katika ushauri wakaendana na tija ya club. Sasa Simba kwenye eneo la usajili ambao wanasumbuka miaka hii, unaweza ukadhani labda ni fedha sana. Hapana, ni kukosa watu sahihi kwenye eneo hilo. Sasa hivi limetokea anguko. Wamewajibishwa watu wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Bado idara ya ufundi haijaangaliwa, kwa sababu idara yao ya ufundi katika kipindi chote cha miaka hii mitatu wamebadilisha walimu 7. Lakini ukiangalia, je, wanaijengaje timu yao kwa kubadilisha sana walimu? Wanaijengaje timu yao kwa kufanya mwendelezo? Wanaijenga. Ndio maana unaweza kuona watu wa idara ya ufundi wa Simba ndio wanatengeneza cheche kwenda mpaka kwa mashabiki wa Simba. Wote wanaamini timu yao sasa hivi ivunjwe yote, waje na wachezaji wapi. Ndio hao hao leo wanaamini mchezaji kama Chama amezeeka, hawezi kucheza tena. Wakati mtu ana perform, kinachoshindikana kwao ni kutengeneza backup ya usajili, kuwa na wachezaji bora, hata wawe wanafuatiwa na wachezaji wengine kwa ubadilifu mzuri. Sasa hii ndio shida ilikopo Simba, hawajui wanataka nini.
Lakini katisha kidogo, tumeshuhudia mahojiano ya Daniel Cadena ambaye ni kocha magolikipa. Amefunguka vitu vingi hususan vile ambavyo vinaendelea Simba, lakini akatoa na ushahidi, lakini mwisho wa siku akamalizia kwamba uongozi wote wa Simba unatakiwa kusafishwa na Simba unatakiwa kuanza upya. Uoni kwa kupitia watu hao wa ndani ya Simba kuna kitu kipo ndani ya Simba ambacho sisi watu wa nje hatukioni?
Bila shaka Dani Cardena akatumia neno jepesi na unaweza usielewe. Kusafisha. Shida ya Simba ni mfumo wa kuendesha klabu kisasa.
Ukiondoa mwekezaji kwa upande wa finance, kwenye idara hizi zingine zina nguvu kiasi gani kwenda kisasa? Ndio maana Kadena anasema alilazimishwa Manula acheze. Hata kocha Robertinho alilazimishwa. Kwa sababu nini? Kwenye idara zao za ufundi hazijitegemei, hazina watu sahihi. Kwa mfano, ukiwa na coach, mtu anayejua mchezaji mwenye majeraha hawezi kupewa nafasi. Lakini ukiwa na kocha mtu shabiki atalazimisha. Kwa mfano, Mo ndo alimleta Miquissone. Analipwa zaidi ya milioni 50. Miquissone alikuwa anacheza, hana game time. Mo alimleta kwa mapenzi kuridhisha mashabiki bila kuangalia mahitaji ya club na ubora. Mo ndo alimsajili Lakred Ayub kwa utashi wake. Mo alimleta Benchika kwa utashi wake. Hatukatai Simba ina shida, lakini ukweli je, ni mtiririko huu? Maana leo tukizungumzia anguko la Simba kuwa na wachezaji wasiokuwa na viwango, Mo ana mchango wake. Alimleta Miquissone kwa utashi wake. Kuna wakati natakuwa muamini idara zenu. Kwa hiyo kuwa na mfumo mzuri ni kitu bora sana kuliko kuwa na kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri akibaki peke yake kwenye mfumo mbovu, ndio haya tunayasikia, kiongozi mzuri sana lakini wengine wanamwangusha. Hapana, ukiwa na mfumo mzuri mambo yatakwenda. Wanataka kupambana kutengeneza mfumo mzuri wa kiidara, hata kama mapungufu ya kifedha yataonekana. Kwa mfano, ile wanalosema Cardena ni shida ya mfumo. Coach, kitengo cha benchi la ufundi la timu kinaona shida iko hapa, maagizo yanatoka juu. Sasa juu ni nani? Leo sidhani kama unaweza kwenda hospitali ukamfundisha nesi namna ya kuchoma sindano. Na mimi utaamini kwamba nesi ana utaalamu. Kwa hiyo leo sidhani kama unaweza kwenda kwa mhasibu kumwambia huu sio utaratibu wa kuendesha mahesabu. Unaamini mhasibu ana utaalamu. Sidhani kama unaweza kwenda kwa manager ukamwambia hii taasisi unavyoendesha sio sawa sawa. Naamini utaamini manager ana weledi wake. Na sidhani kama unaweza kwenda kwa mhariri wa habari ukasema hii habari hujaihariri vizuri. Naamini mhariri hata taasisi, idara lazima zigawanyike ziwe na nguvu. Matokeo yake ndio zifuatiliwe vizuri. Leo hii nikuulize, unayewajibisha bodi ya wakurugenzi na utetezi wao wakina Mheshimiwa Shangazi, naweza nikasema anasema kabisa, oh, tulikuwa tusimamii vizuri. Kusimamia ni jambo lingine, mlikuwa mnawezesha, kwa sababu kuna uwezeshaji na usimamizi. Mo sasa hivi anawapa hawa kama naweza nikasema kama ni anawaangushia jumba bovu, kwa sababu yeye anawajibika kama mfadhili wa club, anawajibika kama mwekezaji wa club. Aseme nimeweka kiasi gani, hasara wamezalisha wapi? Hazungumzi hasara. Uongozi wameshindwa, wameshindwaje? Kiuwezeshaji, wameshindwa usimamizi. Sasa ukiangalia Simba ina tatizo ambalo wana Simba hawajui wanataka nini. Lakini shida yao ya kwanza ni mfumo wa klabu yao. Pili ndio aje mambo. Kwa mfano tunaona wale Yanga, na lazima tuwaseme, na mimi nasema mara kadhaa, sio kwamba tunawapenda sana au vipi. Tunasema kwa sababu wanajiendesha kisasa, wana njaa ya mafanikio, wanahitaji maono mapya, wanahitaji kitu ambacho kinakwenda kinatija. Na tunaona kwenye klabu yao wameboresha idara, ni watu wasikivu. Angalia back to back signing zao, hata kama zinaweza zisiwe na tija, lakini zina mwendelezo mzuri. Kwa nini? Kwa sababu wameuruhusu weledi ufanye kazi. Lakini pia fikra mpya zenye mahitaji na njaa ya mafanikio. Kama unaona duniani kote sasa hivi wanaleta makocha vijana wenye nguvu kwa sababu ya ile njaa ya mafanikio. Sasa kwa nini wao hawa hawataki kuwa na watu ambao wana njaa ya mafanikio? Kwa nini hawataki kujiendesha kisasa? Kwa nini hawataki kujiendesha na mahitaji leo? Leo unakuwa na Kajura, sikatai, ni mkurugenzi, ni CEO, mtendaji mkuu wa club. Haya, watu wake wanaomfuatia kwenye ushauri wa kiufundi ni akina nani? Tuhitaji ile kamati yao utendaji yote. Sawa, ndio iko hivyo. Lakini tija yao, huwezi kuwa na timu haina idara ya ufundi bora. Na kama haina, basi uwe na watu pasee na weledi katika utendaji. Na huwezi kuwa na mtendaji anayehusiana na aina ya shughuli fulani bila kuwa na weledi eneo hilo. Kwa mfano, mimi sikutegemea kuona mtendaji wa club kama Simba awe hajui chochote kuhusiana na football, labda si mtaalamu wa fedha. Ne, tumetoka huko. Tunatoa mifano, nenda pale Inter Milan, yuko Beppe Marotta, ndio mtendaji CEO kama Kajura. Ni mtu wa mpira, anajua signing, mipango yote. Kwa hiyo huwezi kumdanganya jambo lolote, kuanzia signing, mipango ya coach, falsafa ya kocha wanaomtaka wachezaji. Angalia hapo Yanga sasa hivi. Huyu Engineer Hersi licha kucheza mpira katika madaraja ya kawaida, lakini walikaa walikuja wataalamu wa Sevilla kutoka La Liga, na wakati watu walikuwa wanawabeza, angalia wao wanafundishwa na watu wa La Liga, watawasaidia nini kwenye ligi yetu? Angalia weledi unaoona sasa hivi wanaokwenda nao. Wewe mwenyewe ukiona klabu yao, hatumsemi engineer, muangalie mfumo aliotengenezwa nao. Katengenezwa katika mfumo ambao unakwenda klabu inakwenda. Watazame Azam. Ni timu ambayo unaona kabisa hata kama haipati mafanikio sana kwenye vikombe, lakini mwelekeo wao kutoka hatua moja kwenda. Hii klabu ya Simba shida ni kwamba hawajui wanataka nini. Sasa hivi nikuulize, huu ndio ulikuwa wakati ambao Simba ilibidi watulie. Wao ndio wanavuruga kila kitu. Leo wanataka viongozi, leo wanataka si mabadiliko, leo wanataka usajili, leo wanataka si wachukue ubingwa mwakani. Hicho kitu unakitaka, hujui unataka nini, haiwezi kwenda. Kwa hiyo shida yao kwanza ni mfumo wa klabu yao. Wakianza hapo, mengine tutayaona.
Wajumbe ambao wanaendelea kujiuzulu mpaka hivi sasa, na kuna taarifa zinasema muda wowote Issa Masudi naye pia anaweza kwenda kujiuzulu. Unadhani huu ni mwarobaini na kuna kitu chochote ambacho kinaweza kwenda kubadilika?
Unaweza kubadili majina ya watu, usiliondoe tatizo. Watajiuzuru wajumbe, bado mfumo wao umekaa katika mfumo wa kizamani, kwa sababu wajumbe watatoka, Isa Masud fanya atatoka, nani huyo, na wengine wote watatoka. Utasema unamrudisha Babla. Babla kilimuondoa nini?
Ilikuwa mambo haya ya kuinfringe madaraka yake, huyu anaingia anatoka anafanya hiki, utaratibu haujulikani, sauti inatoka huku, sauti inatoka kule. Lakini shida naye mwekezaji Mo naye anawagawa, anasema divide and rule, anawagawa. Akiharibu anajifanya anarudi kwa wanachama na uchungu na Simba, anasema watu wananiangusha. Hasemi wanamwangushaje, ni kwamba aliweka pesa kiasi gani wamemwangusha kwenye usajili. Mimi natoa pesa wanakula, wanakula shilingi ngapi? Kwa hiyo anawatafutia watu anwani, kwa sababu yeye anachofanya ni divide and rule. Kwa kuwa yeye ndo ameshika unasema mpini, anachofanya wale uko chini anavuta. Leo hii tumuulize, anasema hawa wamemwangusha kwenye eneo gani? Kama yeye ndo alileta Miquissone ya chezi, yeye ndo analazimisha aina ya sajili zifanyike, wamemwangushaje? Haya, tuende, wamemwangusha kwenye eneo gani? Kaweka pesa kiasi gani ambao anaweza kathibitisha kwamba niliweka usajili wa milioni 200, wameletea mchezaji wa milioni 30?
Alishawahi kusema pia wanaokamisha mchakato wa Simba wako pale pale ndani ya Simba.
Mchakato haukamushwi na wana Simba, mchakato unakwamisha na taratibu za serikali ambazo zinataka swala la uwekezaji liwe na uwazi pamoja na tija. Ndio maana serikali ikatoa maelekezo. Mchakato wao walivyofanya, waliufanya katika njia katili sana ambazo ni kinyume na taratibu za serikali, sheria za nchi za kuendesha michakato ya uwekezaji. Michakato inataka asilimia za uwekezaji zile 49 zigawanyike kwa watu wasiopungua watatu ili kulinda maslahi ya watu wote. Lakini pia hizi asilimia 51 ziwe katika tija hiyo. Wao Simba wamemweka mtu mmoja, hapana, hatusemi kwamba anaathirika, lakini uwazi ufuatwe. Miongoni mwa vitu vya kubadilisha ni katiba yao na kuangalia maeneo muhimu ambayo yanatoa nafasi hiyo. Sasa mchakato unakwamishwaje? Kwa sababu kinachokwamisha mchakato ni serikali. Sasa wao ndani wana upelekaji, na hata yeye anatajwa, inasemekana alikuwa analazimisha mchakato uende kwa wepesi, ahozi Simba yote. Hatukatai, yeye ni mmiliki wa Simba kwa asilimia hiyo 49, kwa sababu ana hisa pale, ni mmiliki. Wao wakisema Mo mmiliki kanunua Simba ni sawa, si ana hisa? Watu hilo sio tatizo. Katika lugha ya kibiashara yeye ni mmiliki, ana hisa, kanunua Simba asilimia 49. Lakini namna ya umiliki wa club, kuna sheria serikali inataka kwende kwa tija. Kwa mfano, kwa namna inavyokwenda hivi kiholela holela, unafikiri nini kitafuata? Hakiwezi, itakuwa hatari. Kwa hivyo kinachotakiwa wana Simba sasa warudi kuheshimu hayo maelekezo ya serikali ya kikatiba, wamalize mchakato. Wana miaka 7 mchakato ukamilike. Dhamira ya kutokamilisha mchakato sasa hivi hawaaminiani hao. Wale wa upande wa pili wameana. Na kingine kinachowamaliza, hawana umoja. Unajua umoja umekufa Simba kwa sababu ya kugombea maslahi. Mo na timu yake anataka apate asilimia kwa sababu ni biashara, naye apate maslahi. Hawa nao wameshtuka, tutapoteza kitu. Kwa hiyo wanakwenda katika vurugu ya kutokukaa katikati. Wanachotakiwa wasimamie maslahi kwa uwiano. Wanasema kwa ile balancing interest kwa mizania. Hicho ndio kitu ambacho kinawapa wakati mgumu hawa watu wa Simba kufikia mafanikio Ted, kwa sababu ya uhalisia wanaishi hivyo. Lakini hawa sheria iko hapo.
Hiyo professional ama uendeshwaji wa kisasa tunaupataje hata kama tusipobadilisha hawa viongozi?
Uendeshaji wa kisasa unaweza ukaupata katika maamuzi ya kuboresha kitu gani kinaleta furaha kwenye timu. Wanasema hata madikteta ni viongozi na mataifa yao yana maendeleo. Watu wanachoweza kuhoji ni ile mifumo ambayo sio rafiki kutoa uhuru kwa kila mtu. Sasa hata mazingira waliokuwa nao sasa hivi katika kuboresha, sio lazima wakati wanahangaika na mchakato. Kwani Yanga wamekamilisha mchakato? Si bado? Ndio juzi wametengeneza hiyo kamati yao ya kuelekea kwenye hayo makubaliano mazuri. Wao cha kwanza waboreshe muundo wa utendaji wa idara yao ya ufundi kwenye timu, ili inapokuwa inawajibika iwajibike kwa uhuru. Tusisikie haya maneno ya kina Kadena kwamba leo sisi tumepangiwa kikosi. Tuone idara ya ufundi inakaa inaleta mipango mizuri, usajili, namna mpango wa klabu unakwendaje. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, tuone mipango yao ya wazi katika kugawana madaraka kwa uwajibikaji. Sasa hivi Simba ukimuuliza anawajibika nani, unaona kama ni kuoneana tu. Kama ni tukakusema tayari Mo huyo huyo upande wa pili ndio katoka. Katoka upande wa pili kaleta mchezaji mbovu, sasa hivi amekaa anasema watu hawajibiki. Aya, Miquissone kamleta nani? Tumetoa mfano. Lakini tunaona amekuwa akimfriji baadhi ya mambo kwenye club, na yeye amekuwa akitupia lawama watu bila kusema analaumu nini. Unajua hakuna kitu kibaya kuambia watu wananiangusha. Nani anakwamisha mchakato Simba kwenye eneo gani? Haya ni maneno ya jumla tu. Waache kuwa walalamikaji. Wanasema lawama ni kukwepa majukumu. Kwa hiyo naye akiwa mlalamikaji anakwepa majukumu. Leo kusema kuna watu wanakwamisha mchakato Simba ni neno gani? Yeye ni nani? Yeye si yuko Simba. Ni wakina nani hao? Hawataje. Wanakwamishaje? Kwenye eneo gani? Na ni nini? Mimi nafikiri kinachokwamisha mchakato wa Simba ni kugombea maslahi kwa upande wa Mohamed Dewji kama mwekezaji na upande wa wanasimba ambao wanadhani haki zao zitapotea. Sasa wote hawajawekana sawa sawa. Na haya mambo hawapendi kuyasema. Wao wakae chini, wanapokwama kila mtu anajua. Kuna maeneo ambayo yanakwama ni vile vifungu vinavyotaka uwazi na uwajibikaji, ambao wakati mwingine vinamwathiri Mo ambaye mwanzo vilimruhusu afanye anavyotaka. Sasa haya hawasemi. Lakini wanasimba wao ujiulize sasa hivi, haya wakati mchakato uko hivyo, kwani mafanikio ya timu yao yanashirikana vipi? Sababu klabu ipo inashiriki ligi, wanachotakiwa eneo hili tu la ushiriki wa ligi kiushindani liweje? Waliangalie kwa upana, kupata wachezaji bora, makocha bora. Sasa hivi wanakwenda kwenye dirisha kubwa, hawahangaiki sajili zitakaaje, mambo yaweje, wao wanagombana viongozi, kutoa kiongozi huyu kumleta kiongozi, atatoka try again, atatoka nani? Mambo yakiendelea kuwa hivi watagombana hawa mpaka kiama. Watagombana hawa mpaka kiama. Mambo yakiendelea kwa hivi Simba watagombana mpaka kiama.
Tufikia mwafaka.
Mpaka kiama.
Kwa sababu mkishakuwa mko scattered katika mambo mengi, hamwezi kuwa wamoja. Watu sio kwamba wanakubaliana kila kitu. Kuungana kimaslahi ni rahisi kuliko kuungana kwa matabaka. Kwa sababu Simba sasa hivi wana matabaka. Watu wanaamini Mo hatufai, wapo wanaamini Mo anafaa, wapo wanaamini Mangungu hatoshi. Kwa hiyo hawa kuna wanachama, kwa hawa watagombana mpaka kiama, mpaka wakubali kuungana kimaslahi. Mo akae chini aambiwe nini mwisho na wao waambie wapi mwanzo. Hapo ndio watakwenda. Lakini vivi hawa tutawaona wanagombana mpaka kiama. Wajifunze kwa Yanga wale. Hersi ni GSM, lakini ndio katokea upande wa wanachama, na hili tunalisema wazi, sio kwamba wao ndio wako clear sana, lakini mfumo wao unaleta utuvu kwa sababu kuna kitu kimeangaliwa. Hersi ni GSM, Hersi yuko huko anawakilisha wanachama, ndio maana kuna utulivu. Lakini kikubwa Yanga wametengeneza umoja. Yale mabiliani wanapikipikia wazee yale yanatija. Binadamu akitulia halalamiki sana, na hata kukiwa na mafanikio hakuna shida, lakini hao watagombana mpaka kiama.
Bwana Zuberi, mimi nikushukuru sana, mimi ujumbe umekwisha kuwafikia.
Na mimi nashukuru sana, lakini kubwa ndio hilo. Simba warudi kwenye mfumo na utaratibu unaofaa kuiboresha klabu yao, na wasihangaike na matukio haya ya lawama. Kinyume na hilo watagombana mpaka kiama.
Sawa bwana, watagombana kama kiama. Neno la mwisho hilo la Zuberi Mkaraboko, mchambuzi wa soka, akitoa maoni yao kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Tusubirie tuone kile ambacho kitajiri. Je, ni wajumbe wangapi mpaka sasa hivi wamejiuzulu? Tutaendelea kukuletea taarifa kwa uzuri kabisa, na muda mfupi ujao tutaelekea kwenda kumtazama pia Isa Masudi ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, naye pia neno lake ambalo anakwenda kulitoa na siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi.